Hakika siku zinakwenda kwa kasi sana. Juzi tu hapa Nandy alituonesha chumba cha mtoto wake, lakini pia akatuonesha midoli na vitoi mbalimbali ambavyo alinunua kwa ajili ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini pia hakuishia hapo, akatuonesha kitanda ambacho mtoto wake atakuwa analalia na nguo mbalimbali ambazo alikuwa ameandaa kwa ajili ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini Nandy hakuishia hapo, alifanya vitu vingi sana katika kuandaa na kumtengenezea mazingira mazuri kabisa mtoto wake baada ya kujifungua. Basi Nandy baadaye akafanya baby shower kubwa kabisa, Nandy akafunga ndoa na baada ya hapo Nandy akajifungua mtoto mzuri kabisa ambaye anaitwa Naya, na sasa hivi Naya ni mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana. Lakini mtoto huyu ambaye juzi alifanyiwa maandalizi yote haya, mtoto huyu sasa hivi tunamuona anatembea.
Haya. Breathe in, breathe out.
Hili wiki kuna video mbalimbali ambazo Naya ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na vitu kama hivyo.
Good girl.
Lakini pia Nandy amekuwa si mchoyo, amekuwa ni mtu ambaye anashare material mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo mtoto wake anaishi na vitu mbalimbali ambavyo Watanzania wameanza kuvipenda kutoka kwa Naya, kwa sababu kuna video moja juzi hapa ilisambaa sana Naya akiwa na dada wa kazi na namna ambavyo anaishi, inaonekana kabisa kwamba Naya ni mtoto ambaye amekuzwa katika malezi mazuri kabisa, na sasa hivi Naya ana umri wa miaka 3 kama sio miwili.
Na dada.
Sasa kuna hii hapa video inamuonesha Billnass pamoja na Naya mtoto wake, na sasa hivi Naya anasoma. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu juzi tu alikuwa mdogo, lakini sasa hivi Naya anaonekana tayari anasoma. Na kuna video mbalimbali pia ambazo tumeziona Nandy ameshare na sisi zikimuonesha Naya anaingia school au anaingia shuleni pale kwa maringo kabisa, na watu wengi wanasema kweli Nandy amekuza kweli kweli. Lakini kuna maneno ya Watanzania ambayo wanasema jamani, itabidi tukae chini na kuombea sana kapo hii ya Nandy pamoja na Billnass kwa sababu wote ni vijana, na unajua bwana, mara nyingi sana ndoa za ujanani zinakuwa zidumu na vitu kama hivyo, kwa sababu kunakuwa kuna vishawishi vingi sana. Hivyo watu wengi wanasema Nandy itabidi aombewe sana aweze kudumu muda mrefu yeye pamoja na Billnass. Unajua kwa hapa Tanzania moja kati ya ndoa ambazo zimedumu ni Aika na Naride, na watu wengi wanasema pengine Nandy na Billnass wanaweza wakadumu, hivyo itabidi tuingize au tuwaingize katika maombi watu hao, kwa sababu ni familia ambayo inavutia kuitazama, lakini pia ni familia ambayo inavutia kufuatiliwa. Basi moja kwa moja utaandika komenti yako kuhusiana na video hii hapa ya Naya kwenda shuleni. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaona hii hapa video ya Naya akiwa amevaa uniform na vitu kama hivyo. Basi itazama vizuri kabisa hii hapa video na mwishoni utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.
Haya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl.
Yeah, that's just how we love. How we love. That's just how we love. How we
Haya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl.
Yeah, that's just how we love.
Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl.
Yeah, that's just how we love. How we love. That's just how we love. How we
Naya. Breathe in, breathe out. Good girl. Na dada.
Thank you.
Good girl.